Alienda kwa Mtume Muhammad, ambia Mtume, mimi nimekuja naomba nioe.
Tulikuwa tunafahamu shida
Mtume kamcheki, ambia mimi nilikuwa sijajiandaa kuoa.
changamoto gani ambazo mlikuwa mnakutana nazo wakati mnaangalia mnafanya haya na labda huyu ana tatizo hili, huyu tatizo hili, na labda matatizo kama hayo yamejitokeza kwa labda kwake, labda shida ni nini hasa kwa maeneo
Akamwambia jamaa mmoja alikuwa yuko pembeni pale, akaona, ambia Mtume, kama wewe huna shida niambie. Mimi mwenyewe ni mwindi kidogo. Mtume akamwambia basi kama umempenda mchukue. Angalia maneno ya Mtume. Mtume akamwambia una mahari? Jamaa akasema sina.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akaenda akatafuta, akaleta lishuka, akasema mahari yangu ni shuka. Akijifunika yeye, mimi sina. Mtume ambia hapana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mpaka Mtume ambia una Qur'ani, si ndio?
Alhamdulillah wasallam.
Una nini? Jamani, kina mama nyinyi mnasoma Qur'ani. Kuna wanawake wameshaolewa sio kwa ajili ya msahafu, aya tatu.
Wa katika zoezi zima la leo
Amehifadhi aya tatu alipata mke.
katika mashindano haya ya Qur'ani,
Leo mzee, mwanamke leo kama huna bajaji mzee utashughulikiwa.
changamoto kubwa imepatikana katika kundi la awada ambalo ni la vijana wale wa juzuu moja moja.
Kwanza wakianza kutajiri, wewe unataka kunioa. Unafanya kazi gani? Unauliza kazi.
Hawa vijana kidogo kwanza walikuwa wengi sana, na kimsingi tumegundua kwamba hapa Moshi zaidi ya misikiti 20 au madrasa 20 ambazo zinafanya ushirika, lakini hakupita mchujo wowote kule kituoni wa kuwapata wale ambao wanaweza kuja kushiriki hadhara.
Na lidume likiona nisikose hii ngadi hii, nasema mimi nafanya kazi ya airport. Wakati miguu uwanja ndege. Yaani mwanamke anajua nafanya kazi ya airport pale Msabuni, wakati airport ndege yenyewe anakubali, lakini kumwambia mimi Ustadh Mahiki ni mwalimu wa madrasa, ninasomesha madrasa, naambia mbona nasikia maustadhi wanaombaomba.
Kwa hiyo ile hali imefanya kwamba kundi limekuwa kubwa, lakini vile vile ambalo halina mchujo.
Wallahi
Sasa miongoni mwa washiriki hawakuwa na uzoefu wowote wala uwezo mzuri, ikiwemo kushindwa kusoma vizuri na ile hali ya kusita sana, alafu na ile hofu, kwa sababu ni kitu ambacho si
mimi binafsi akasema wastazi ombaomba anaizalilisha dini. Mastazi wakiomba, wewe ndio mtu wa maskini. Wastazi kuomba ni haki yao, kwa sababu hamuwalipi. Hivi mtu aswalipa ajikopa? Nyinyi mnataka mswali Ijumaa, mnataka msikize hutuba, mnataka mpewe mawaidha, msikiwe maiti zenu, msalishiwe idi zenu, lakini wakiomba maustadhi wanaombaomba.
Lakini changamoto ya pili ni kwamba vijana wanakuwa na vipaji vya kuweza kuhifadhi Qur'ani lakini pia na kusoma, lakini kuna changamoto inaonekana kwamba moja kwa moja kule kwenye vituo wanakotoka au kwenye madrasa wanakotoka za vijijini hakuna taaluma nzuri, yaani ile elimu ya Qur'an haitolewi kwa stahiki au kwa kiwango, basi wanachukua vile kinachopatikana ndio kile kile wanachokuja nacho.
Sasa waende wapi? Maustadhi na nyinyi msiache kuomba, ombeni hasa. Tena ukipewa sema mdogo niongezee. Sala Rasul Muhammad. Alafu naombaomba mnakosea. Hakuna watu wenye hela sasa hivi katika msikiti.
Kwa hii tumegundua kwamba vijana wengi wanakuwa
Labda waseme ni kule tuna hela,
lafudhi zao zinakuwa sio nzuri, na wengine wanakuwa na
tuna miradi, tuna M-Pesa. Si ndio?
kwa ujumla
Tuna madrasa za kisasa, wanafunzi wanasoma vizuri, wanakwenda kwa lengo nzuri, wanakula vizuri kule. Yaani wanafunzi wenyewe wakitoka mjini utafikiri shehe amekuja na kitambi kabisa.
hawana uwezo vizuri, hawajaandaliwa vizuri.
Wanasomeshwa Qur'ani, sio Qur'ani?
Kwa hiyo moja katika fikra ambazo tutazitoa sisi kama wasimamiaji wa kujaji vijana hawa wa hawa wao kwamba tuboreshe kwanza mifumo yao.
Sio Qur'ani, Qur'ani mali. Basi mimi na saa zangu, mheshimiwa mgeni rasmi anasema yuko pamoja na nyinyi kwa haya masaili yaliyojitokeza kwa kuchelewa muda na bado majaji wakiongozwa na Serikoko. Umeona Serikoko pale ana kofia iko tofauti na mashindano
Labda kwa ushauri, kwa sababu kwa uzoefu wako
Jaji amevaa kofia ya uganga leo, mambo magumu leo. Sallallahu Rasul Muhammad bwana. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee nimesema mwenye Qur'ani hata la ghina duna al-Qur'an wala faqru ba'da.
Ndio. Naam, kama unavyojua swala la elimu ni swala pevu na ni swala
Hakuna masikini baada ya kusoma Qur'ani.
wanatakiwa waumini wa Kiislamu kwa ujumla, lakini na wale watu ambao wana uwezo, lakini pamoja na viongozi wawe na fikra ya kuwekeza kwenye elimu ya dini, kuwa na mfumo
Alafu wanasema mwalimu anaomba, hakuna masikini aliyesoma Qur'ani wala hakuna tajiri kama mtu aliyekosa nini? Aliyekosa Qur'ani. Mtu aliyekosa Qur'ani amekosa Uislamu.
wala wafadhili waumini bila kuachwa nyuma, vile vile na wao washirikishwe kuchangia ili ipatikane bajeti nzuri au mfumo mzuri wa elimu, ili madrasa hizi za vijijini ziweze kupata walimu madhubuti wenye uwezo na wenye kusomesha vizuri, ili madrasa iboreke.
Mtu aliyekosa Qur'ani amekosa ucha Mungu. Mtu aliyekosa Qur'ani amekosa elimu. Mtu aliyekosa Qur'ani hana chochote. Alladhi laisa fi tawfi shay malizia, asiyekuwa na asiyehifadhi nini katika nini, kama nini, ni kama nini, irongo.
Hiyo ni nani ya kwanza, rai ya kwanza. Rai ya pili
Nurina Qur'ani na wirongo.
ni kwamba haya maswala ni mapya kwa vijiji kama hivi wilaya kama hizi ni mambo mapya sana.
Irongo mulemanye. Nurina Qur'ani wirongo.
Kwa hiyo watu wamefanya kama vile
Sheikh Katibu ndio irongo ni nyumba ambayo ipagara ngeka nyau na nani na liko vijijini wanalijua irongo.
hawajajipanga vizuri. Kwa hiyo tunatoa ushauri haya maswala yafanywe kama maswala rasmi, kama ambapo tunasimamia wanafunzi kwenda shule za serikali au shule za msingi, basi na madrasa tusimamie vile vile, tusimamie vile vile kuhakikisha kwamba watoto wameenda madrasa, lakini pia tujue na kile kinachofundishwa ni level gani, sio tu watu kujisomea tu.
Haya maneno sio Mahiki ni ya nani? Jamani, kwa niaba ya mgeni rasmi tunaomba radhi. Mengi si ya kusema, anaipongeza hadhara na mimi binafsi hadhara mwaka huu ni nzuri, imewini, lakini wanasemaje? Wanasema kuko mbili kurithi ukijua.
Unakuta mwanafunzi anasoma hivi, huyu anasoma hivi, hii ni kulingana na ile na walimu wasiwe tu kufundisha kwa sababu ya kujitolea.
Mtaka nini? Hakuna anayezungumza, mimi mwenyewe hapa na mwingine alikuwa sasa hivi tungekuwa nyumbani.
Walimu waweke katika mfumo wa syllabus ya Qur'an ipo, na hilo linawezekana.
Narudia kusema familia ya Sheikh Hatibu, maana siku hii nafanya kwa familia, maana ameshirikisha familia, yuko mtoto wake hapa, yuko mama yake Salim yuko hapa, wako watoto wake hapa, lakini na mkewe pia najua japo
Na kama unavyojua vijana wa huku shamba ndio wenye vichwa ambavyo ni safi, ndio uwezo wa kumudu Qur'an uko Mikakati yetu.
Sio unafanya jambo mkeo ajui. Kuna mtu anakwenda kwenye maulidi Mwanza au Bukoba, mkeo ajui.
Na tunaomba uhitimishe kwa kutoa wito pamoja na mwisho wako.
Huyu haifai, si ndio? Kuna mtu anayeendeza mtindo alimudogo mwenye ambao watu mwinguli.
Mimi
Wewe aga.
kwanza sikusema jina langu.
Uo na aga.
Mimi naitwa Abdurrahman Hassan,
Kutola mahango kuyaoja leo aga.
mwenyeji wa mkoa wa Singida na mkazi wa mkoa wa Singida.
Aga.
Mimi nimekuwa mdau wa kushiriki, kwanza kujifunza kusoma Qur'ani mimi mwenyewe, lakini pia ni mwalimu mashindano mbalimbali ya Qur'ani miaka, na baadaye nikawa mwalimu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweza kujalia vijana ambao tumeweza kuwafundisha wamekuwa na sio lazima wako tunao hapa, wengine wako mikoani pia.
Mnanielewa? Nichukue fursa haya. Mwalimu Yahya, nafikiri umesharudi, njoo toa salamu. Mimi nilikuwa naomba radhi, na kwa niaba jamani, mmepokea radhi? Mmepokea radhi yetu? Ukienda kuyasema maneno ya lawama, wewe ni mnafiki. Usiende kulaumu, ama sio?
Sasa basi wito wangu napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba ni wakati wa kuamka Waislamu kuangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi na kuwekeza kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni elimu ya dini, Qur'an na Sunna.
Mheshimiwa Sheikh Jumanne Maliwa anaomba afike hapa mbele yangu. Alhabibi, maana jina la jina ndio Jumanne Maliwa. Ni jina gani mnaitana haya? Au ndio jina maarufu?
Leo Waislamu wanazo juhudi mbalimbali, lakini wanawekeza katika mambo ambayo ni ya mpito mpito, mambo ya sherehe sherehe, wanatumia gharama kubwa, muda mkubwa, vifaa vikubwa, lakini unakuta ni sherehe tu, yani kama ngoma hivi, lakini hawajawekeza vizuri kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karibu, karibu sana, karibu Sheikh.
Hili ni jambo ambalo sasa hivi Waislamu tunatakiwa tuamke, kwa sababu vijana kama hatutawawahi kipindi hichi hatutawapata huko, kwa sababu wanapita kama yanavyopita maji. Mvua ikinyesha maji yanapita, baadaye unakuta wamekauka kana kwamba haikunyesha tena, subiri tena ije kunyesha. Kwa hiyo vizazi hivi vinapita kama misimu ya mvua. Lazima tujitahidi kuanzia sasa kuweka hili jambo. Lakini pia ninatoa pongezi ndugu yetu ambaye ameweza kushirikiana na mashehe na viongozi wa mjini kuibua hii fikra, anaitwa Bwana Khatibu. Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ana mtazamo. Yeye sio shehe na sio mwanazuoni, lakini ile ghera yake katika Uislamu amekuwa anatumia nguvu zake na mali zake saa nyingine kushirikiana na hawa watu katika kuwekeza katika madrasa, tofauti kabisa na wafanyabiashara wengine tunaowafahamu wakubwa mikoani na hapa katika mkoa wetu na mikoa mingine, hawapo kabisa katika hii hali ambayo sisi tunaizungumza hapa. Wao wana masuala ambayo ni ya kidunia. Hii kwa kweli ni hatari kubwa sana. Kwa natoa wito kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hasa kwa elimu zao, mali zao, nguvu zao, ushawishi wao kijamii, pengine ni viongozi, wote tuelekeze nguvu katika kunusuru Qur'an na Sunna tuweze kuimarisha.
Program moja, lakini pia wanafunzi wetu, kwa sababu
Jazakumullah.
Hii shike.
ikiwa wewe umekufa nyumbani kwako kuna gari la kwako wewe lina uwezo kuingiza jeneza au mwili wako kuingia ndani yake, na tunapokwenda kuzika nyumbani ile maiti tunaibeba tunaiingiza ndani ya gari lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sisi mimi kwa jina mimi naitwa Yusuf Omar Lisu, ni katibu wa msikiti wa Azhar Nyerere. Kwa hiyo katika changamoto zetu kule madrasa kuna changamoto nyingi tu, hasa wanafunzi wanapokuwa madrasani hawaji madrasani kwa wakati, wanakuja kwa muda ambaye wanajitakia wao, pia na wazazi wetu ambaye wanakaa nao hawatoi watoto kwa wakati.
Kwa hiyo unaanza safari ya kuelekea makaburini ukiwa na gari lako, ukiwa mle ndani, lakini rafiki wa pili, rafiki wa tatu, gari lako Allah matendo. Kwa hiyo marafiki wangapi hao?
Unaweza kupanga muda wa saa 1:30, lakini wanakuja mtoto muda wa saa 3, ambaye ndio sisi saa 3:30 ndio dakika 3.
Rafiki wa kweli katika haya hawa marafiki watatu wanasema wayati maani ithnan, tukifika makaburini watarudi marafiki wawili.
Hivyo hizo ndio changamoto. Pia walimu wetu ambaye wapo wana changamoto sana kuanzia na watoto wetu ambao wanafundisha. Unakuta mtoto anakuja hana juzuu, akiambiwa nenda kamwambia mzazi akununulie juzuu, mtoto sio anatoka kabisa moja kwa moja aenda kwenye kuangalia TV kule kijiweni.
Nani narudi? Hayati lil ahli, atarudi jamaa, ndugu, jirani na rafiki, wanarudi. Wayarji imara, na ile gari na yenyewe itarudi, haiwezi makaburini.
Hasa walimu wa vijijini wana shida sana. Hivyo ndugu zangu, pia kupitia mhadhara huu, mhadhara mkubwa ambaye unashamiri na unaleta changamoto sisi Waislamu, hasa kwa mgeni wetu ambaye ni rasmi Mheshimiwa Atiku.
Nani anaweza kusema nataka kuzikwa na mke wangu? Nani anaweza kusema nataka kuzikwa na baba yangu? Nani anaweza kusema nataka kuzikwa na dada yangu? Hakuna.
Asante.
Sasa nani anabaki mwenyewe?
Mwanafunzi mwalimu.
Anayebaki na maiti kule anabaki nani?
Mwalimu.
Waislamu, nakusikia huu muziki hivi, mmenielewa au mnielewa?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ni rafiki gani anabaki kule?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Nani anabaki? Unajua, wayabqa anabaki rafiki mmoja, wamahu amalun, ni matendo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya mashindano haya ya Qur'ani.
Kwenye matendo ni makundi mangapi?
Ni jambo la kusema alhamdulillah,
Mawili.
kama
Kundi la kwanza, ima amalun salih, sawa jamani, ima tarku tayyib, anabaki na wema matendo,
ilivyonisimamisha hapa tuweze kutoa ndondondo za changamoto ambazo zipo katika madarasa zetu. Insha Inshallah nitaelezea kwa uchache kadri ya uwezo atakapojalia Allah.
Na tukiomba tukufahamu na majina yako basi.
Kwa majina mimi naitwa Shaban Ramadhani Muha, ni mwalimu wa madrasa fi madrasa Al-Huda Lukoma Kigongo. Changamoto za madrasa nyingi zikiwemo uzembe darasani kwa wanafunzi. Unakuta mwanafunzi haji darasani kwa muda mwafaka, na pia anakuja leo, kesho hatakuja. Halafu uzembe tena kwa wazazi unakuwa ni mkubwa. Mzazi hawezi kumuhimiza mtoto wake kwenda kuisoma Qur'ani au kuyafuata yale maamrisho ya dini ya Kiislamu, yanakuwa ni mafupi sana au ni madogo. Mapungufu ni makubwa sana katika hizi madrasa zetu za vijijini, kutegemeana naye na hali ya mazingira. Kwa mfano sasa hivi mvua zinaweza zikaja, watu wanaingia shambani kulima, kwa inakuwa ni uchache wa wanafunzi kwenda darasani na kusoma pia kuipata elimu ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini swala la maslahi ya walimu labda yanaweza yakawa kutoa hamasa kwenye kufundisha wanafunzi
Maslahi naweza nikasema maslahi ndio wachache walimu ambao wanaweza wakasema bana, mimi siwezi nikafundisha labda kwa sababu sina mshahara. Ukiangalia majuzi tumeingia katika ufadhili wa mfadhili wetu, tuseme ni mwaka mmoja, lakini hii miaka yote iliyopita tulikuwa tunafundisha vizuri na tulikuwa tunaendelea na kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi alivyosema yeye mfadhili huyu mzee Atibu. Hii ni sadaka tu, sio mshahara wa walimu. Hii ni sadaka ya walimu kujipatia sabuni zao kufua na vitu vingine na kadhalika.
labda unatamani nini kifanyike ili kusudi hizi madrasa ziweze kuwa mfano mzuri na wanafunzi wakazipenda na zikawa zinatoa matokeo mazuri kwa jamii.
Mimi kwa mtazamo wangu ningependa viongozi wa misikiti waonyeshe ushirikiano na walimu. Viongozi wa msikiti tukishirikiana, mimi mwalimu na imamu labda na katibu na kamati yote, kitu ambacho kinafanya elimu inakuwa ndogo na walimu wasifanya kazi, wameachwa huru na maimamu, viongozi kwa ujumla katika eneo la msikiti huu. Ndio maana unakuta changamoto zinakuwa ni ndogo sana. Mwalimu ameachwa huru, haendi madrasa kwa muda mwafaka. Kama mwanafunzi hajahimizwa kuingia darasani au mwalimu ametoa muda mwafaka kuingia darasani, unakuta vimeingiliana vitu viwili baina ya mzazi na mwalimu. Mwalimu anataka mtoto aingie madrasa muda mwafaka, mzazi naye anataka ampeleke mtoto madrasa muda anayotaka yeye. Ndio maana tunafeli sehemu nyingi.
Kama yupo tunaomba asimame, atakuwa hajafika. Mwinjilisti wa kanisa letu la KKKT, tafadhali mahali ulipo usimame wasalimie.